Sawa sawa. Tulikuwa tunapeleka ukaona pale mara moja kujua maendeleo, ili tuharakishe tu yule mzabuni alete vile vifaa vyake ili tuwe sasa tumekamilika. Lakini mpaka sasa hivi ukienda wodini vitanda karibu vyote vya dharura vimefungwa na huu mtambo oxygen. Huu ndio mpango wa serikali. Hii na serikali kushirikiana na wadau wake wa World Bank, na inaweza ikazalisha mitungi mingapi?
Tunaweza kutoa mitungi 300.
Mitungi 300 kwa siku. Unaona, ina maana kwamba mitungi 300 unaweza usimalize hapa wewe, sawa, ukapeleka mpaka kwenye hospitali zingine. Kwa hiyo ni uwekezaji uliofanywa na serikali. Inatakiwa sasa kujiratibu vizuri ili kuhakikisha kwamba hata kwenye zile hospitali zingine wagonjwa kama watapatikana kwa ufuatiliaji mzuri na wameelimishwa, wakahamasishwa, wakawahi kufika, sio lazima aingie kwenye hatua ya oxygen, anaweza kupata matibabu akarejea vizuri. Tatizo watu wanaanza kuumwa, anaanza kujitibu yeye kwanza, lakini kwa sababu tu kukinga ni vyema, inabidi sasa huu utaratibu wa kukamilisha ili hapa ianze kumiminika iingie kwenye mitungi yetu unakamilishwa na serikali. Tutaachana na kununua mitungi hii kwa bei ghali, tutakuwa tunazalisha sisi wenyewe. Hospitali saba hizi zikizalisha na wengine na wengine, utajikuta kwamba uwezo wa kuweza kuwa na oksijeni ya kutosha, si kwa ugonjwa huu tu, mpaka magonjwa mengine yanayohitaji oksijeni kama ajali na vitu kama hivyo, tutaweza kutumia. Kwenye local radio watoe elimu ya lishe bora kwa mazingira ya kule, hatuwasikii wakisema. Lakini bidhaa za tiba asili hatujazifuta na hatutegemei tuzifute, na tunakiri zilisaidia wengi, wakiwemo watumishi wa afya wanatembea nazo mfukoni. Tulizitangaza kwenye Baraza la Tiba Asili. Napenda kusisitiza, zipo, usisubiri kuanza kuumwa, ziko za namna mbalimbali za kuanza kuimarisha tu afya yako mapema tu, hata kama uumwi tuzitumie. Tusiwe tunaanzisha sheria za tiba asili, tunaweka rationale, baadaye vitu vikishatengenezwa tunavikimbia. Muhunzi wasiwasi ukimbia zana zake mwenyewe alizozitengeneza. Kwa hiyo nisisitize ili swala la kutumia bidhaa za tiba asili zilizotangazwa na baraza letu kama tulivyowahi kuelimisha kwa nyakati mbalimbali, lakini tuna wataalamu wa tiba asili wako huko huko kwenye mikoa na kwenye halmashauri, watoe hii elimu ili watu wajue kubeba silaha mbalimbali. La mwisho na muhimu zaidi, ukiona dalili ya kuumwa chochote, usianze kuwa daktari wewe peke yako. Kama ni Panadol kunywa ndio, kama unayo elekea kwenye kituo cha afya, maana hatuwezi kujua, linaweza ikawa ni hili, ili ukifika pale mapema wakaona kwamba kama ni chenyewe, watakupa hudumia haraka, watakupa ushauri, utajikuta hujaanza kuzoofu mwili kwa kuzidiwa, unakuja umezidiwa, utarudi kwenye shughuli za ujenzi wa taifa mapema na hutaweza kuambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya hapa, lengo ikiwa ni kuamsha mfumo mzima. Mimi kama waziri mwenye dhamana nikishasema, baada ya rais kuwa amesema, maana mimi natakiwa niamshe mifumo yangu ambayo imetembea mpaka kwenye halmashauri kupitia wataalamu wa afya. Maana ninapoamsha wataalamu wa afya, na wenyewe wanakwenda wanamuelimisha mkuu wa mkoa, wanamuelimisha mkuu wa wilaya, kuu inaelewa, CMT inaelewa, mifumo ya jamii kule inabeba, kwa kutumia vyombo vyetu vya habari ambavyo vinatupa ushirikiano mkubwa sana, local radio, local TV. Ndiyo vita inapigwanwa kama taifa. Waliozaliwa enzi ya vita Kagera, ilikuwa hata bibi yako akiamka akipata boga anakwenda kupakia kwenye lori liende mpakani, si ndio? Akipata mahindi debe anapeleka. Sasa hapa hii vita ni ya sekta zote, sio vita ya sekta moja, haipo hiyo. Na vyombo vya habari mtoe airtime basi hata dakika 5 tu, ili hizi message zetu zipite. Maanake mtaanza quotation BOQ. Hivi kwenye vita kuna kuuziana vitu? Tusaidiane, lengo elimu izame kwa Watanzania wote. Udhibiti huu tuudhibiti zaidi.
Tusisubiri mambo yawe juu zaidi. Inaweza ikawa wewe, inaweza ikawa mimi ambaye hata kuwepo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana na unajua umenikaribisha kwenda mnadani, nitatuma timu yangu kule wakaangalie, watoe elimu, lakini DC yupo, naomba ulibebe hili, nitatuma tu mwakilishi mmoja kwa sababu mkoa upo, waungane na watu wenu waende huko. Elimu, elimu, elimu ivume. Sasa ambaye ataelimika hata kata shauri, kwa kweli sasa hapo tutakuwa hatuna msaada zaidi ya kumuombea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante.